Atakusamehe. Anawaambia Waisraeli, dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha na kuwa nyeupe kama sufi. Anaweza akasafisha moyo ulioharibika. Napenda nikwambia mtu wa Goba, moyo ulioharibika unamhitaji mtu mmoja, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Moyo ulioharibika hauhitaji fedha, hauhitaji majumba, hauhitaji mashilingi, hauhitaji mavazi. Unamhitaji mmoja, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Haleluya, haleluya! Hizi ni habari njema na ndizo nanena jioni ya leo. Nilikwenda kwa Yesu, Yesu akanisamehe, akanibadilisha. Haleluya jamani, haleluya! Tunasema ni maneno, lakini ukifanya inakuwa ni hakika, ukifanya inakuwa ni hakika. Wale waliotii wanaelewa hizi habari. Nilipotii nikaenda kwa Yesu, Yesu akanisamehe, akanibadilisha, akanibadilisha, akautakasa moyo wangu. Hata na leo yupo, ukikubali atakubadilisha, atakubadilisha. Hautakuwa kahaba tena, hautakuwa mchawi tena, pesa zako zitakwenda kwa waganga kienyeji tena, bali Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya jamani, haleluya! Hizi ni habari njema sana, na zaidi ya hapo anakusamehe, anakupa uzima wa milele, uzima wa milele, nafasi ya kukaa na Mungu milele hata milele, kuanzia hapa duniani hadi mbinguni, hata baada ya kufa unakuwa na Yesu milele hata na milele. Hiyo ni nafasi ambayo ni adimu sana. Kama kuna kitu ambacho mwanadamu anataka ni uweza au neema ya kukaa na Mungu milele yote, milele yote. Wanadamu wote walitaka hivyo na Mungu anataka hivyo. Ndio maana kuna mtu anaitwa Henoko, alipotembea na Mungu miaka 300, Mungu alimchukua hata kuona mauti, akaenda naye, akakaa naye, hata sasa yuko naye. Haleluya, haleluya! Na wewe leo utakapomwamini Yesu atakusamehe dhambi zako. Akishakusamehe anakupa uzima, anakupa uzima, uzima wa sasa na uzima ujao, unaitwa wa milele, kibali cha kukaa na Mungu milele hata milele. Mungu anakuwa baba yako, Yesu anakuwa rafiki yako, hakuna uadui tena na Mungu. Unaona baraka za Bwana. Mungu anahusika na maisha yako, anakuja na kaa ndani ya moyo wako, maana moyo wako unakuwa safi, anausafisha mwenyewe, wala ujisafishe pekee mwenyewe, hapana. Yeye ndiye anausafisha moyo wako kwa damu ya thamani aliyomwaga pale msalabani. Haleluya jamani, haleluya! Sasa hayo ndiyo ambayo Yesu alikuwa akitangaza alipokuja katika dunia hii, akiwatangazia watu habari za Mungu wa kweli, waachane na miungu ambaye haisemi, miungu ambaye haina faida, miungu ambaye haina nguvu ya kubadili moyo wa mwanadamu. Akawa anatenda mambo mengi makubwa ili watu wapate kugeuka, wajue kwamba hakika huyu ametoka kwa Mungu. Akawa anawaponya wenye magonjwa mbalimbali, wenye mambo makubwa ambayo walikuwa hawajapata majibu. Walipokuja kwa Yesu wanapata majibu, ili akili zao zipate kufunguka, ili wapate kuelewa kwamba huyu anayesema na sisi hakika huyu si wa kawaida, hakika huyu si wa kawaida. Maana ingekuja nafanya mambo ya kawaida, huenda asingemfuata, huenda asingemwelewa. Lakini walipopeleka vipofu kwake, vipofu wakaona. Walipopelekwa watu ambao wamepoza muda mrefu, nao wakaondoka wamebeba magodoro, wakaona kwamba huyu mtu hakika si Wa kawaida. Wakaanza kuzingatia yale ambayo alikuwa akiwaambia. Haleluya jamani, haleluya! Tunahubiri habari ya jina kubwa, jina la Yesu ambalo liko juu ya majina yote, si la kawaida, linatenda mambo ambayo si ya kawaida, na moja ya jambo ambalo linatenda hakuna mwingine anayeweza kufanya katika historia yote ya mwanadamu, na hata kuwepo mwingine anayeweza kufanya, ni habari ya msamaha, habari ya kusamehe dhambi. Hakuna ambaye anaweza akasamehe dhambi za mwanadamu isipokuwa Yesu peke yake, Yesu peke yake, Yesu peke yake. Hakuna mwingine ambaye anaweza akasamehe dhambi za mwanadamu zikaondoka katika moyo wa mwanadamu. Mwingine anaweza kumwambia dhambi isiondoke, hapana, haitaondoka. Anayeweza kuondoa dhambi ni moja pekee, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Apenda kabila zote mwelewe, watu wote mfahamu, wasomi wafahamu, ambao hawajasoma wafahamu, wakulima na wafanyakazi wafahamu, Watanzania wote tufahamu kwamba dhambi, anayeweza kuondoa dhambi ni huyu Mwokozi wa ulimwengu, huyu Mwokozi wa ulimwengu. Na Mwokozi wa ulimwengu ni mmoja peke yake, ni mmoja peke yake, ni huyu Yesu Kristo ambaye anahubiri habari zake. Amepewa mamlaka, amepewa mamlaka na Mungu aliye hai kusamehe dhambi za mwanadamu. Ukija kwake na kukubali, ukija kwake na kukubali, hata kusukumia nje, hapana, anakukubali. Hata ninapoongea amenyoosha mikono yake, yuko tayari, yuko tayari kupokea, yuko tayari kupokea. Ukija kwake anakukubali, anakusamehe, anakusamehe. Anapokusamehe dhambi inaondoka. Dhambi ikiondoka, hatia inaondoka, hatia inaondoka, hatia inaondoka. Ndio maana hatia ikiondoka, mtu anakuwa na amani, amani inaingia ndani ya moyo wa mtu. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanaenda kwa Yesu. Mahali ambako nimesoma yuko mwanamke mmoja, naye alikuwa na mateso mengi, alikuwa na matatizo. Biblia imesema kwamba alikuwa ni mwenye dhambi. Huyu mwanamke imesema alikuwa ni mwenye dhambi, hatujajua alikuwa ni dhambi gani, na yamkini alikuwa amechukua ng'ombe za watu, yamkini alikuwa na dhambi zingine, lakini inasema alikuwa ni mwenye dhambi, na yeye alijua ni mwenye dhambi, wanaomzunguka wanajua ni mwenye dhambi. Unajua huyu mama yamkini dhambi zake zilikuwa ni kubwa sana, hata na yeye akajua, hata na yeye anajuta. Yamkini kama wewe, wengine wapo. Usije akafikiri mlevi anataka sana kule, au mchawi anataka sana kuloga, au mwizi anataka sana kuiba. Mwizi anaiba, anapigwa, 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 nusura kufa. Anasema nitaacha huo wizi, lakini utashangaa baadaye anaingilia tena. Afanyaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dhambi ni utumwa, ni kutumikishwa. Shetani amtumikishe mwanadamu, na hilo Mungu akaliona, akaturumia na kurumia, akasema namtuma mwanangu pekee kumkomboa mwanadamu, kumtoa kwenye hali aliyonayo. Huyu mama alikuwa na dhambi nyingi, alikuwa na ndugu pia, alikuwa na majirani, yamkini alikuwa na wajomba, yamkini alikuwa na mashangazi kama walivyo na mashangazi, yamkini alikuwa na wazazi kama alivyokuwa na wazazi, lakini dhambi zilimtesa. Yamkini hata na yeye alikuwa anazipenda, hakuwa anazipenda kabisa. Ndipo akasikia kwamba huyu Yesu ambaye nimemsikia leo yuko mtaani kwetu. Huyu mama nafikiri alifurahi sana, yamkini ameshamuona kwamba amekuja nabii Israeli. Maana wakati wa Yesu hakuna ambaye alimisi habari za Yesu, kwa sababu mambo aliyoyafanya yaligusa jamii zote. Kama hakugusa nyumbani kwenu, yamegusa jirani yako. Maana alifanya mambo makubwa, Aliponya watu wengi ambao walikuwa na matatizo, wana shida kubwa, hawajawahi kupata msaada, lakini alipokuja kwa Yesu akawaponya. Alifanya mambo mazuri ya upendo mpaka mitaani watu wanazungumza habari zake. Yamkini huyu mama akaelewa, jamani, amekuja nabii, Mungu ametuona, ametuletea kutusaidia. Alafu ghafla akasikia kwamba anakuja mtaani kwetu. Yule mama pamoja na dhambi alizokuwa nazo anasema anakuja kwetu, nitamwendea, nitamwendea. Haleluya jamani, haleluya, haleluya. Unajua Yesu anataka watu namna hiyo. Hao ndio wanaotafuta watu ambao wanajielewa, watu ambao wanafahamu maisha wanayoishi hayampendezi Mungu. Hata na wewe unafahamu kona unazozipiga Mungu hazimpendezi, lakini unaishi kwa unafiki. Wanafiki hawatamuona Mungu. Kama unataka upate msaada, ondokana na unafiki, uje kwa Yesu. Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia. Haleluya jamani, haleluya. Ndio maana siku moja Yesu akatangaza kwamba sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Haleluya. Maana Mafarisayo kwa kimzongazonga wanamuuliza kwa nini anaenda kukaa na watu wenye dhambi. Wenye dhambi ndio marafiki zake, watoza ushuru ndio marafiki zake, anawatembelea tembelea, anazungumza nao. Wale Mafarisayo kanaona wao, mtu huyu anasema anatoka kwa Mungu, anatoka kwa Mungu, ni mtakatifu, mtakatifu tena akae na watu wenye dhambi. Wakanaona ile haliwezekani. Hawakujua misheni ya Yesu, hawakujua misheni ya Yesu. Misheni ya Yesu ni kwako na mimi tuliopotea, tuliokuwa tumeharibika, tuliokuwa tumeharibika, ambao tumelemewa na dhambi. Ndio maana akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Misheni ya Yesu ni kwa mwanadamu mwenye dhambi, mwanadamu aliyelemewa, mwanadamu aliyeshikwa. Huyo ndio Mungu alimtuma kwao. Hajamtuma kwa wenye haki, hapana, amemtuma kwenye dhambi, watu ambao wameshikwa, watu ambao shetani amewashika, hawezi kujinasua mwenyewe. Hao ndio Mungu amemtuma kwao. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Haleluya jamani, haleluya, haleluya. Asante sana, nashukuru sana, barikiwe sana pastor. Haleluya. Kwa sasa inabidi niwe mbali. Haleluya jamani, haleluya. Kama tuko pamoja, fanya mkono wako namna hii. Leo upo msamaha, leo upo msamaha. Huyu Yesu anasamehe. Haitakusaidia kuendelea kukaa kwenye unafiki. Unasema una dini huku unaishi maisha ya dhambi. Haitakusaidia, haitakusaidia mtu wa Goba kuendelea kuoga huku una dini, kuendelea kuiba huku una dini, kuendelea katika uzinzi huku una dini, haitakusaidia. Iko siku moja utatoa kilio, utatoa kilio, na hicho kilio hakitakuwa na faida. Heri leo kalia, heri leo kalia, leo uko msaada, leo uko msaada. Ukija kwa Yesu aliyekunjua mikono yake, aliyekwenda Golgotha, aliyekwenda msalabani, aliyetoa damu yake kwa ajili ya mimi na wewe, kwa ajili ya msamaha wa dhambi, leo anasema njoo kwangu, nitakusamehe dhambi zako, nitakusamehe dhambi zako, hata kama ni nyingi sana, hata kama ni nzito sana. Wengine wanasema dhambi zangu ni nzito sana. Napenda nikwambie, hata kama zingekuwa ni kilo ngapi, huyu Yesu anasamehe, huyu Yesu anasamehe, huyu Yesu anasamehe. Damu ya Yesu ipo ya Tosha ya kuweza kusafisha, ikaondoka kabisa, ikaondoka kabisa. Anakupa moyo mpya, anakupa moyo mzuri, moyo wa kumjua Mungu wako, moyo wa kweli wa kutembea naye. Na siku akirudi tunakwenda kumlaki mimi na wewe, tunaenda kwake milele hata na milele. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Huyu mama mwenye dhambi, mwanamke mwenye dhambi, yamkini walimuita majina kama wewe, yamkini wanavyokuita wengine wanaoita mashangingi. Si kwamba wanapenda kuita mashangingi kwa sababu ya dhambi zao, wengine wameitwa majina mabaya sana kwa sababu ya hali uliyo nayo. Lakini napenda nikwambie, ndugu zake kuweza kumsaidia. Unajua ni wengine kwa sababu ya dhambi, wengine hata ni ndugu zako wamekuwekea X, hakuna kwenda katika nyumba zao. Wanajua wewe ni kibaka, ni mwizi wa ajabu sana. Anawaambia hata watu wa ndani kwake, fulani msimfungulie milango, lakini ni ndugu yako ameshakuwekea X. Leo nakuletea habari njema, mtu wa Goba. Yuko ambaye anasema njoo kwangu jinsi ulivyo, hata kama wanadamu amekukataa kwa sababu ya mambo unayoyafanya, kwa sababu ya dhambi ulizo nazo, kwa sababu ya uchafu ulio nao, njoo kwangu, nitakusafisha, nitakusafisha. Yesu atakupokea, Yesu atakupokea, Yesu atakupokea, Yesu atakupokea, Yesu atakupokea, atakusafisha, atakubadilisha. Haleluya, haleluya. Usituone tunahubiri, hata na sisi hatukuwa hivi. Tulipokuja kwa Yesu, Yesu akatubadilisha, Yesu akatubadilisha. Na leo wewe ukikubali, ukija kwa Yesu atakubadilisha. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Nimemwona Yesu akibadilisha wengi, na leo atakubadilisha. Jina la Yesu litukuzwe sana. Ile mama akasema, ile Yesu mtu mzuri mwema huyu amekuja mtaani kwetu, akajua kwamba ameenda nyumba ya nani. Iko Farisayo mmoja kwa Simoni, hapo ndio ameenda, kwamba ni nyumba ile. Ile mama akasema ni lazima nende nionane na huyu Yesu ana kwa ana. Nimemsikia sana, nimesikia habari zake kwamba ni mwema, kwamba anasaidia watu ambao wamekosa msaada, na mimi nimekosa msaada. Nimekosa msaada kwa ndugu yangu, nimekosa msaada kwa baba yangu, nimekosa msaada kwa mama yangu. Mama yangu mwenyewe hata nitaki ndani kwa sababu ya hali niliyonayo. Nimejaribu kuacha mambo haya maovu nayoyafanya, sijaweza mwenyewe. Nimejaribu kuacha ukahaba, sijaweza mwenyewe. Nimejaribu kuacha uchawi ambayo bibi alinipa na bibi alishakufa, sijaweza mwenyewe. Nimejaribu kuacha uongo, umbea huu, hata natoa pesa naenda mbali sana kufanya uongo, sijaweza mwenyewe. Amekuja Yesu, amekuja Yesu, lazima nikamuone, lazima nikamuone, lazima nikamuone, ni lazima nikamuone. Huyu atanisaidia. Nimemuona ni mwema, nimemuona amesaidia wengi, nimemuona na nguvu. Huyo ndiye Mwokozi tuliyomsikia, huyo ndiye Mwokozi tuliyomtumainia, huyo ndiye Mwokozi tuliyomtegemea. Huyu atanisaidia, hata nitupa nje kama mjomba alivyonitupa nje, hata nitupa nje kama majirani alivyonitupa nje. Huyu atanipokea, huyu atanipokea. Nitakwenda kumuona, nitakwenda kumuona, nitakwenda kumuona, nitakwenda kumuona. Atanipokea, atanipokea, atanipokea. Jinsi nilivyo nitakwenda, sina haja ya kujibadilisha, na kwenda jinsi nilivyo, apate kunisaidia. Haleluya jamani, haleluya! Huyo ndiye Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anayemjua mwanadamu. Napenda nikwambie, anakujua sana, anakujua sana, anakujua sana.
Anakujua sana, anajua maisha yako, anajua mateso yako, anajua mapito yako, lakini amekuja leo anasema, mwanangu nigeukie, mwanangu nigeukie. Hao uliowageukia wana msaada, wengine unaowageukia unafikiri wanakusaidia, wakusaidii, wanakutesa na kuongeza machungu, lakini Yesu Kristo huyo ndiye alibeba dhambi ya wanadamu, alibeba dhambi ya wanadamu akaziweka msalabani. Alipokwenda Kalvari akalia mwanaume, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Akabeba dhambi za watu wote, za makabila yote, za mataifa yote, za vizazi vyote. Akabeba mwanaume akalia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kama kitamba kidogo. Alijitenga na Mungu, maana alibeba dhambi za wanadamu, akabeba dhambi za watu wote, ili mwanadamu apate nafasi ya kukaa na Mungu, ili mwanadamu asihesabiwe makosa. Yeye akabeba pale msalabani. Leo ametutuma tukwambie, dhambi zako zilishabebwa, ukikubali inakuwa unapata msamaha, unapata msamaha. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Wala dhambi haiondoki kwa sababu unatenda mambo mema. Ndiyo, Mungu anataka kutenda mema, lakini sio procedure, sio njia ambayo Mungu ameiweka kwamba sasa unataka dhambi zako zitoke, utapelekea wagonjwa uji kule hospitali, baada ya kufanya hivyo dhambi zako zitafutwa. Sivyo hivyo. Ingekuwa ni hivyo, Yesu asingetoka huko mbinguni akaja hapa duniani, angeagiza tu mlishe, lisha jirani yako mara maharage, lisha sijui mgonjwa uji, fanya hivi. Angesema hivi ikaisha, asingekuwa na haja ya kutoka huko ili aje hapa. Ndio maana akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kama unataka kuzaliwa mara ya pili, ni lazima dhambi iondoke moyoni, na dhambi kuondoka moyoni inaitaka jina moja la mwanaume Yesu. Ni Yesu peke yake. Akiingia anasafisha, akiingia anasafisha, akiingia anasafisha, akiingia anasafisha. Ndio maana kibaka ambaye ameshindikana mtaani anapookoka, baada ya muda anapewa weka hazina, anatunza fedha ya kanisa na zinakuwa salama. Kwa nini? Anabadilishwa, anabadilishwa. Haleluya, haleluya! Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Huyu mwanamke alitaka mtu wa namna hiyo, hakutaka mtu wa bla bla. Wewe umefika na watu wa bla bla, wanasema watakubadilisha, lakini umekuwa hivyo hivyo. Mtoto wako ni mlevi, ukapeleka kwa waganga wa kienyeji, wamempiga chale, lakini bado hali yake ni mbaya, anabuya unga kama ana akili nzuri. Usipeleke kwa waganga wa kienyeji, hawana lolote. Anayeweza kubadilisha moyo ulioharibika, moyo ulioharibika ni huyu Simba kabila la Yuda, mfalme wa falme, Bwana wa uzima, Bwana mabwana, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anabadilisha, yeye anabadilisha, yeye anabadilisha, yeye anabadilisha. Hata kama ni mtu ambaye amebobea sana katika dini, anafikiri dini ndio njia ya uzima, yeye anaweza akabadilisha. Ndio maana alimbadilisha Sauli aliyebobea katika dini, alipokutana na Yesu, Yesu akambadilisha, akahubiri injili ya kweli. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Jamani, haleluya! Huyu Yesu ni wa huruma sana, ni wa huruma sana. Haleluya! Nazidi kuungana na mwimbaji anasema huyu Yesu ni mzuri. Jamani, watu wa Goba, huyu Yesu ni mzuri, huyu Yesu ni mzuri. Anakupa vitu vizuri ambavyo duniani hapa kwa hali yako usingeweza kununua. Ingekuwa uzima wa milele unauzwa. Wewe fikiria, unauzwa. Wewe ungeweza kununua? Wewe usingeweza kununua. Manyema kutoka Kigoma usingeweza kununua. Mha kutoka Kigoma usingeweza kununua, Msukuma mwenzangu usingeweza kununua, wangenunua matajiri, wangenunua matajiri. Lakini akasema hapana, ninawapenda watu wote, hata ambaye hana kitu anaye nafasi ya kuingia uzimani. Ndio maana akasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataingia, ataokoka, hata naye ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Yeye ndiye mlango wa uzima, ndiye mlango wa uzima. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya, haleluya. Yeye amesema ametoa bure, na kwa sababu ametoa bure, sisi tumepewa bure. Ametuambia na sisi tutoe bure. Haleluya. Ukiona wanaanza kukuuzia wokovu, jua hiyo ni feki, sio injili ya kweli. Injili ya kweli ni bure jamani, ni bure. Yesu amelipa gharama. Haleluya jamani, haleluya. Sasa mtu ende hoteli, alafu kufika hotelini pale akalipa gharama zote, chai, mandazi, vitumbua, chapati, kila kitu, nasema kula, mimi naondoka. Alafu baada ya hapo mtu mwingine akasema lazima uache kitu kidogo. Unajua huyo ni tapeli, maana bosi ameshalipa. Haleluya jamani, haleluya. Ile mama akasema ninamtaka Yesu, nimemuona kwa majirani zangu, nimeona. Labda alisikia story, habari ya mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, akaenda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wakala fedha yote, kondoo wakala, mbuzi wakala, ng'ombe wakala, shamba akachukua, kila kitu akachukua, lakini akabaki na hali yake ile mpaka wakati wa Yesu alipokutana kwenye kusanyiko la Yesu, ile mama akasema potelea mbali, hata kama ninaitwa najisi, hata kama sitakiwi kumgusa mtu, lakini kwa sababu Bwana wa uzima ninamuona yuko hapo, ninamuona yuko hapo, lazima nimuone, lazima nimuone. Sitapaza sauti yangu, nitakwenda kimya kimya, niguse, niguse pindo la vazi lake, nitapona. Ile mama kaenda, alipogusa tu, alipogusa tu kama umeme, damu ikakauka, akapata muujiza. Haleluya jamani, haleluya. Maneno ya Mungu ni ya kweli, haya inayozungumza ni neno la kweli, ukiamini inakuwa. Haleluya. Hata na wewe unayeteseka na magonjwa mengi, magonjwa mengine kwa sababu ya dhambi, sababu ya dhambi umemkaribisha Ibilisi, ndio maana anakuminya na kugandamiza. Maisha yako yamekuwa ya shida kwa sababu njia uliyoendea ni mbaya, lakini leo ukija kwa Yesu, Yesu atakufungua, Yesu atakufungua. Haleluya jamani, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana litukuzwe. Ile mwanamke akaenda kwa ile Farisayo, akakuta wameshakaa kula chakula, mkao wa kula umeanza, chakula kimeanza. Ile mama akaketi krashi, akawaangalia wale, akaona bosi ni huyu, huyu ndiye Yesu. Hakukosea ile mama, akaenda moja kwa moja kwa Yesu. Alipokwenda na kwenda kwa Yesu, Biblia inasema ile mama analia, machozi yanamtoka, lakini nyumbani kwake alichukua kitu cha thamani ambacho yeye alikuwa anaona cha thamani, mafuta mazuri, manukato mazuri, hicho ndicho alibeba kibweta chake, akaenda nacho, akaenda nacho, akafika mahali pale analia, analia. Unajua mtu anapolia maana amefikia mwisho wa kufikiri, amefikia mwisho. Ndio maana mtu anapofiwa analia, hata kama angempenda sana aweze akamwamsha, hata kama angefanya nini, amta chochote anaweza kufanya, anabaki kulia, anabaki kulia, analia. Ile mama anamwangalia Yesu, analia, machozi yanamtoka, maana akifikiria hali yake ilivyo, maisha anayeishi kwa sababu ya dhambi alizo nazo, matatizo aliyo nayo, watu wameshindwa kumsaidia, badala yake anamcheka, badala yake anamfanyia vitu mbalimbali. Huyu mama anataka kubadilika, lakini hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumbadilisha. Hajaonekana kumbadilisha, hata mjomba hajambadilisha, hata mama mzazi hajambadilisha, majirani hajambadilisha. Leo amefika kwa huyu, ni kama anamwambia Yesu, ukiniacha mimi basi Umebaki wewe pekee, wewe pekee ndio ukanisaidia. Mama ile analia. Baada ya kulia hivyo, ile mama akafanya kitu cha ajabu tena, akachukua nywele zake ambazo ni ndefu, sio nywele za Kariakoo, zile nywele original, akachukua zile, anapangusa, anampangusa ile machozi. Wale watu ambao wako kwenye kile chakula, wenye karamu kile, wanaangalia mchana kweupe, wanamwangalia ile mama mambo anayofanya, alafu wanamjua, jirani anamjua kwamba huyu mama hafai. Watu wanakuita hufai. Wengine mnaonana nao tu mnasalimiana, shikamoo, marahaba. Baada ya hapo akaenda mwenzake sema, unamuona huyu tuliyesalimiana naye hafai. Mnaonana kwenye msiba na nini, unamuona ile aliyevaa kilemba kile kile yule hafai. Leo na wewe unajimwamba hafai, tunapita pita kwa hey. Unamuona ile anayecheka pale, unamuona yule anayecheka yule hafai. Alafu wewe unajiona unafaa, watu wanasema hufai. Lakini napenda nikwambie, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Yuko mmoja anaitwa Yesu, anaye baada na kuona ni wa maana, baada na kuona ni wa maana kwamba wewe unafaa, unaweza ukafaa. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Leo ukimsikiliza utafaa. Haleluya, haleluya. Ndio maana wengine hata ukiokoka, yani wanadamu wa ajabu, yani umeshakuwa hivyo, umesha haribu mtaa, lakini ukiokoka inaanza eti naye ameokoka, eti naye ameokoka, unataka afanye nini? Sasa amesamehewa dhambi, kinakuwasha ni nini? Yeye akiokoka, wewe unawashwa nini? Raha ni nini? Aliyewasumbana kwa ibia ameacha au aendelee kuwasumbana kwa ibia? Mmekosa usingizi muda wote, nyumba mnafunga mpaka mmeweka magrili mawili mawili. Sasa huyu aliyekuwa anafungua leo ameokoka, afanye hayo tena, alafu mdomo mdomo bu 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 bu. Wanadamu bwana, mwambie wenzako, wanadamu bwana, wanadamu bwana, wanadamu ajabu jamani. Hey! Akiokoka hata kama dini alikuwa haendi, umeacha dini yetu. Hata kwenye dini huko alikuwa haendi, hata siku za dini haendi, hata sikukuu za dini haendi. Ati leo ameokoka, umeacha dini yetu. Kikao cha ukoo wameshaalikwa watu wa ukoo, hawa hapa wameshachinja na mbuzi. Kwa nini? Ameokoka. Mama akasema potelea mbali, atakayesema aseme, mimi ninataka nimuone huyu Yesu anisaidie. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Anamtoa machozi, anachukua yale machozi, anamfutafuta. Watu wakaanza, ile aliyemwalika, ile mwenyeji akasema moyoni, huyu ambaye nimemkaribisha mimi namuona ni nabii, ni mtakatifu, angejua huyu mama huyu mama huyu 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 ambaye yuko miguuni kwake, huyu huyu ana machozi yake anamfutafuta huyu, angemjua namna gani huyu? Hey. Jamani, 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 huyu Yesu Bwana mimi nampenda. Jamani, huyu Yesu nampenda. Haleluya, haleluya. Haangalii jirani anasema nini, haangalii rafiki anasema nini, haangalii bosi anasema nini, haangalii mama anasema nini, haangalii baba anasema nini, haangalii ukoo anasema nini. Anamwangalia na kuangalia wewe. Ukisema niko tayari, anaingia, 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 anaingia. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu unatembea naye, akiingia.
Atoki, akiingia atoki, hakuna atakayemtoa. Unaenda naye, unaenda naye, wao wanaangalia tu, unaanza kubadilika, mara umekuwa hivi, mara umekuwa hivi, unatembea naye, unatembea naye, unatembea naye, na siku moja itafika ambaye ni nzuri sana, ni nzuri sana, atakuja hapo mawinguni, tutakwenda kumlaki na kwenda kukaa naye milele na hata milele. Haleluya jamani, haleluya. Ndipo Yesu akamuuliza, jamani, yule mwenyeji, watu wawili walikuwa na deni, moja dinari 500, mwingine 50. Waliposamehewa, ni nani alipenda zaidi? Ile jamaa akajibu kabisa, aliyesamehewa nyingi anapenda sana. Akamwambia, unamuona mama huyu, dhambi zake ni nyingi sana, na kweli zilikuwa nyingi, lakini napenda nikwambie, dhambi iwe kidogo ayo kubwa, dhambi ni dhambi, unahitaji msamaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini akageuka akamwambia neno ambalo napenda ulisikilize vizuri. Akamwambia, mama, dhambi zako zimesamehewa, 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 zimesamehewa. Haleluya. Ni kama mtu ambaye ana deni, aliyechukua shilingi, aliyekwenda kuazima kwa mjomba 500,000, ameenda kuazima kwa mjomba, maana kijana wake ameenda amefaulu kwenda sekondari. Alipoazima akamwambia mjomba, niko hapa Dar es Salaam, hakuna ambaye atanisaidia, tupe 500,000, tusipolipa ndani ya miezi 6 tuna kiwanja chetu pale Goba 20 kwa 20, njoo uchukue na kibanda chetu, vitakuwa vyako. Miezi 6 vitakuwa vyako tusipolipa. Mjomba akawapa 500,000. Nikaendelea, mtoto ameenda shule, mara amekuja likizo, wamefanya biashara, biashara ikawa kichaa. Mara mwezi wa 3 huu hawajapata hata senti, hawajarudisha. Mara mwezi wa 4 huu hata senti hawajarudisha. Mara mwezi wa 5, mwezi wa 6 ukatinga nti, biashara ni kichaa, hawajapata hata shilingi 5,000 ya kurudisha. Haleluya. Ndipo baada ya hapo siku moja ile mjomba wakakaa na mke wake, akasema hawa hawajaleta chochote, tukiona maisha yao ni duni sana, ngoja tuwasamehe. Wakasema tunawasamehe. Mjomba akaenda asubuhi na mapema kwa wale ndugu, akaona, wakamuona. Walipomuona baada ya miezi 6, wanajua mjomba leo amekuja kuchukua nyumba, tutaondoka, tutakwenda wapi? Oh, ile mwanaume anataka kupita dirishani, anataka kupita dirishani akimbie, lakini atapitaje dirishani? Dirishani kuna magrili, anashindwa aende uvunguni. Oh, mjomba anaita hodi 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 hodi. Baadaye mama akasema, anasema akajitia kiume, akaondoka karibu karibu. Alipomkaribisha akasema, mzee yuko wapi? Mzee, yupo amelala, yupo amelala. Lakini akamwambia, anyway, mimi na mke wangu tumeona lile deni la 500,000, kwa sababu mtoto ni wa kwetu, tumeona kwamba tuwasamehe, tuwasamehe. Haleluya, haleluya. Aliyekuwa amelala ghafla anatoka ndani, ameibuka, anasema mjomba, mjomba, karibu karibu. Amesikia msamaha, amesikia msamaha, ikawa furaha, ikawa furaha, ikawa furaha, ikawa furaha. Leo ni furaha mbinguni, leo ni furaha mbinguni. Ndio maana Biblia inasema inakuwa ni furaha mbinguni, mmoja akitubu, mmoja akitubu, inakuwa ni furaha. Leo ni furaha kwako, utakaye kuja kwa Yesu utasamehewa, utasamehewa, utasamehewa. Haleluya, haleluya. Deni linafutwa kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. Mshike mkono rafiki yako hapo, muulize umeelewa? Muulize tena umeelewa? Muulize kwamba kichwa chako kimeelewa. Sasa muulize moyo wako umekubali? Haya, mshike mkono, msimamishe juu, mwambie tusimame basi. Sasa nikupe kazi.
Huyo huyo ambaye umemshika rafiki yako. Kila mtu awe na rafiki.